Mwenda anamwekea Henok Pape Ousmane Sakho. Sakho bado nafasi nyingine nzuri sana ile, cheza Kadedi bado. Oh yes! Funguo imetoka, funguo imepatikana, ni kutoka kwa yule yule mfalme wa Estadio de Benjamin Mkapa. Kadi ya njano kwa Joseph Majagi kwa Simba Sports Club kupata bao. Israel Patrick walipiga msako, utatoa utoi. Hii ni kama vile mtu amekupiga ngumi ya sikio, nawe unampa ngumi ya jicho, akikwambia umeisikia hiyo, unamwambia umeiona hiyo. Henock Inonga, Pape Ousmane Sakho alijaribu kunyunyiza shuti la ndani kule. Wakati huo MK14 aliingilia mchezo, wakajikanyaga vigugumizi keke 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 miguuni. Mwamba Lusaka akafungua ile death rock na kuweka bao la uongozi. Simba wakapata bao pale. Alipoteza balance Chris Kope, Chama ameenda kufungua, mwamuzi akasema weka ngoma kati, ni bao la uongozi 1-0 nao. Tazama katika nafasi hiyo Israel Patrick, tazama wakati mpira unatoka kwa Sakho, ukiona mchezaji ambaye kwanza ameugusa atakuwa ameua offside. Sakho Pape Ousmane alicontrol mpira ule awali, MK14 alikuwa ameotea, lakini huu mpira umetoka kwa nani? Tazama katika engo hiyo, aliugusa mchezaji wa Mbeya Kwanza na kuwa offside, ni clear goal. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bao la Chama.